Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ingine njema, ningependa niwakaribishe katika fundisho ya siku ya leo. Na ningependa nimshukuru Mungu muumbaji kwa sababu ya kipaji cha uhai na nafasi ambayo ametukirimia ili kwamba tuweze kupatana katika jioni, katika siku ya leo, ili kwamba tuweze kujifundisha pamoja, maana imefika ni kipindi kigumu mno katika ulimwengu wa kisasa ambapo tunaona matukio mengi yanatukia na tumefika mwisho wa dunia. Ningependa tuweze kuomba ili kwamba tuweze kuingia katika fundisho ya siku ya leo. Tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya wakati huu, asante kwa sababu umetuhifadhi, asante kwa sababu umetuongoza na kutulinda hadi wakati huu. Takapokuwa tunaingia katika fundisho ya siku ya leo, tunaomba utuongoze, malaika wako watumiminie Roho ili kwamba akapate kutufundisha maandiko yote ambayo ungependa tuweze kuyasikia na kuyanena, na mapenzi yako yatimie katika Kristo. Tumeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, katika jioni ya siku ya leo ningependa niweze kuzungumzia unabii kidogo, maana tumefika katika kipindi ambacho historia ya dunia inaenda kufungwa, na watu wengi ambao tunaishi katika historia hiyo, mara nyingi tumekuwa watu ignorant kwa sababu ya matukio, na Kristo before apae kwenda mbinguni alitupea matukio ili kwamba tuweze kuyaona. Na unaposoma katika kitabu cha Warumi, kitabu ni cha Warumi, Warumi 11:13, Romans chapter 13 verse 11 inasema hivi, maana watu wa Mungu hatupaswi kuwa katika giza. Katika Romans chapter 13 verse 11 inasema hivi, and that knowing the time that now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than we believe. Kwamba naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka kutoka usingizi imekwisha kuwadia na wokovu wetu umekwisha kufanya nini? Wokovu wetu umekaribia nasi mno kuliko tulipoanza kuamini. So Biblia inatuambia tumefika kipindi kwamba tunapaswa kuamka kutoka usingizi wa kiroho ambao tumelala kwa muda mrefu, kwa sababu wokovu wetu umekaribia nasi kuliko tulipoanza kuamini. Ndiyo maana wanafunzi wanapomwendea Yesu wanamuuliza Yesu, tuambie mambo haya katika Mathayo 24, ama ukisoma katika kitabu cha Luka 21. Yesu, tuambie haya yote yatakuwa lini? Hebu katika Mathayo tusome Mathayo 24. Nataka nisome mstari wa 3 tuone wanafunzi wanaulizaje Yesu. Matthew chapter 24. Nasoma Biblia ya King James. Matthew chapter 24. Nataka nisome verse 3. And he sat upon the Mount of Olives, alipokuwa amekaa katika mlima wa Mizeituni, the disciples came unto him privately. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Inazidi kusema wakamwambia, tell us, tuambie, when shall these things be? Yote yatakuwa lini? And what shall be the signs of thy coming? Ni nini ishara ya kuja kwako? Wanamalizia kumuuliza, and of the end of the world. Tuambie haya yote yatakuwa lini? Maana kuna yale ambayo Yesu alikuwa anayazungumza kutoka hapo juu. Yatakuwa lini? Na ni nini ishara ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Hapo ndio Yesu anaanza kuwaambia msidanganyike, watatokea manabii wengi wa uongo ambao wametokea duniani. Angalia kina Yesu wa Tongaleni, wanajiita kwamba Makristo wengi wa uongo, akina Yesu wa Tongaleni. Kuna Yesu ametokea kutoka Tanzania anajiita Yesu wa Afrika. Kulikuwa na akina Jehova Wanyonyi, na kuna watu wengi ambao wamechukua mitindo ya kuchukua jina la Yesu. Na hayo wanafunzi waliuliza, Yesu akayaweka katika Biblia, mtasikia habari za vita, tunasikia habari hizo za vita. Mtaona matetemeko ya nchi makuu, tunayaona matetemeko ya nchi ya makuu. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na floods, mambo ambayo yamekuwepo. So wapendwa, tumefika kile kipindi ambacho Yesu alikuwa anasema mtu asiwadanganye, maana siku hizo za mwisho watatokea wengi na watadanganya wengi. Maana ukisoma katika 24 chapter, Matthew chapter 24 verse 23, 24, 25 inasema watafanya ishara kuu na watawapoteza yamkini hata walio wateule. So mpendwa, wewe uko wapi? Maana tunaona mambo ya climatic change iko, na natumai hayo nilizungumzia katika hapo nyuma, lakini nitakuja kuyazungumzia zaidi nikiatilia mkazo. Lakini siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia unabii ambao Kristo alipeana, na huu unabii je, ni wa kipindi chetu? Maana unaposoma katika kitabu cha Petero wa pili, Katika kitabu cha Petero wa pili, Second Peter, Petero wa pili, kitabu ni cha Petero wa pili, Second Peter chapter 1 verse 19 and 20. Inasemaje? Inasema, we have also a more sure word of prophecy. Yani nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Inazidi kusema, whereunto ye do well ye take heed, ambao mkiliangalia munafanya vema. Inazidi kusema, as unto a light that shineth in the dark place, kama taa ing'aayo mahali penye giza. Until the day dawn, hadi kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu, tukijua neno hili kwanza kwamba hakuna unabii katika maandiko ambao upatao kutafsiriwa jinsi apendavyo mtu fulani tu. So unabii kwanza ni neno lililo imara zaidi na limewekwa katika Biblia ili kwamba Biblia ijitafsiri yenyewe, sio kama jinsi sisi tutafsiriwa sisi wenyewe. Maana unaposoma katika Isaya chapter 28 verse 10 inasema hapa kidogo na pale kidogo. So lazima tulete kidogo kidogo tuweke pamoja tupate the truth mahali iko, tupate jumla ya maneno yote. So hili neno la unabii ambalo ni imara zaidi limewekwa kwetu ili kwamba liweze kutufundisha sisi, na hakuna unabii katika Biblia ambao utapata kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, bali maandiko tunayapea ruhusa yafanya nini? Yajitafsiri. Na hili neno la unabii tukiliangalia kama taa ing'aayo penye giza, tunafanya vema, maana litatuongoza. Katika Daudi, ukisoma Daudi Zaburi 119 verse 105 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. So katika taa itakapokuwa inakuangaza uweze jikua, maana utakuwa unaona mahali unaenda. Sasa unabii imeletwa kwetu ili tuonyeshe mahali tulitoka, mahali tulipo na mahali tunaelekea. Ndio maana hata Yesu anapeana unabii katika Mathayo 24 akiambia wanafunzi yale ambayo yatakayokuja baada yake. So hata sisi kama Wakristo lazima tuweze kusimama katika misingi ya Biblia, tuweze kuelewa, je, kama tumefika kipindi gani? Je, hiki ndiko kipindi cha mwisho? Na namba 2, lazima tuelewe kwamba unabii umefundishwa katika mifano. Unabii hujawekwa direct, maana ungewekwa direct na uone Biblia inataja mtu fulani direct na upate huyo mtu ako na nguvu za kiserikali ama ako na nguvu katika anywhere, ataweza kufanya nini? Hii Biblia tungekuwa nayo, kwa sababu angetoa hii Biblia, maana ako na nguvu. Kama wakati wa zama za giza Biblia zilifichwa watu wasipate Biblia, lakini tunashukuru Mungu sahi kwa sababu tuna ruhusa ya kupata Biblia, na kuna kipindi itakuja ambapo hizo Biblia hatutakuwa nazo. So ni vizuri tuweze kujifunza saa hii na Mungu atusaidie tuweze kuona mahali tunaelekea. Point number 2, unabii umewekwa kwa mifano. Maana ukisoma katika kitabu cha Hosea, kitabu ni cha Hosea. Hosea anasemaje katika Hosea 12:10? Hosea 12:10 Mungu anasemaje? Anasema hivi, is there, verse 10, I have also spoken by the prophets, tena nimeongea nao manabii. And I have multiplied visions and used similitudes by the ministry of the prophets. Tena nimenena nao manabii, na kwa utumishi wao manabii nimetumia mifano. Mungu ametumia nini? Mifano. That is why hata wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anahubiri akitumia mifano, akiashiria the Pharisees ama akiashiria ufalme wa mbinguni tena umefananishwa. So analeta mfano ili kwamba mwenye hekima ndiye atakayefanya nini? Atakayeelewa. Maana ukisoma katika natumai ni Mathayo 13, katika Mathayo 13, Matthew chapter 13 verse 34. Yesu anasemaje katika Matthew 13 verse 34? All these things spake Jesus unto the multitude in parables, and without a parable spake he not unto them. Yaani maneno haya yote Yesu alizungumza kwa mifano, na pasipo mifano Yesu hakuwaambia kitu. Yesu akapeana kwa mifano. Unabii pia umetumia mifano, na tunajua kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kutujulisha sisi. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Amosi 3:7 kwamba Surely the Lord will do nothing but he revealeth his secret unto his servants the prophets. Kwamba Mungu hawezi kufanya neno lolote pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. So Mungu ametumia manabii, na kwa utumishi wa manabii Mungu ametumia mifano ili kwamba aweze kutuonyesha sisi mambo ambayo hayana budi kuwapo upesi. Ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 25 verse 14 inasemaje? Psalms chapter 25 verse 14. Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi. Inasema hivi: The secret of the Lord is with them that fear him, and he will shew them his covenant. Kwamba siri ya Bwana i kwa wao wamchao, na atawaonyesha siri zake zote. So utakapokuwa umejitoa kwa Mungu ama utakuwa umesoma Biblia, siri ambazo ziko katika Biblia utazipata nini? Utazipata kusijua. Maana Bwana hatafanya neno lolote pasipo kutujulisha sisi. Na ni kwa sababu gani ambayo tungependa tusome unabii? Ama ni kwa nini inatupasa sisi kusoma unabii? Ahoma katika kitabu cha Ufunuo, maana kuna unabii mwingi katika Biblia. Ufunuo 1:1 hadi 3, nataka nisome. Inasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu inasema hivi: The revelation of Jesus Christ which God gave unto him. Ufunuo wa Mungu wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. So ufunuo ulitoka kwa nani? Ukatoka kwa Mungu, ukakuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunaenda to shew unto his servant things which must shortly come to pass. Ili kwamba waonyeshe watumwa wake mambo ambayo kana kwamba hayana budi kuwako upesi. Ehe, nazidi kusema, and he sent and signified it by the angels, by his angel unto his servant John. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. So kuna Mungu ambaye ufunuo ni wake, kuna Yesu ambaye alipewa na Mungu, na Yesu anapeana kwa malaika, malaika wanapeana kwa nani? Kwa Yohana. Ikifika kwa Yohana imetufikia sisi. Haya, inazidi kusema, who bear the record of the word of God and the testimony of Jesus Christ and all things that he saw, ambaye alionyeshwa ushuhuda wa Yesu, alishuhudiwa mambo yote aliyoyaona Yohana. Verse 3. Sasa hapo hapo inasema, blessed he that readeth, amebarikiwa mtu yule ambaye anasoma. Ehe, amebarikiwa and they that hear the words of this prophecy, wale ambao wanasikia maneno ya unabii huu. Ehe, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Na wale wayashikayo maneno yameandikwa katika kitabu cha unabii huu, maana wakati huu karibu. So that is why lazima tusome unabii, maana amebarikiwa yule mtu ambaye anasoma, anasikia, anayashika ambaye amefanya nini? Yameandikwa, maana wakati huu karibu. Ni wakati wa kufanya nini? Wakati wa mwisho. Maana tukirudi katika wanafunzi wanauliza Yesu, tuambie haya yatakuwa lini? So kama Wakristo ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho, lazima tuweze kusoma unabii na tuweze kusoma katika Biblia yote ili kwamba tuweze kuona, je, matukio yale Yesu ambaye alituambia yanaonyesha kwamba mwisho wa dunia umekaribia, je, yamefika? Naam, yamefika. Maana juzi, hata juzi, nyinyi ni wale ambao wanapenda kufuatilia news America, Trump akifanya campaign United States, anasema kwamba lazima warudishe kanisa back to the public square. Kwa nini warudishe kanisa back to the public square? Hiyo ni swali tunafaa kujiuliza. Na kitu namba 2, mlisikia speaker wa bunge ya Amerika anasema kwamba lazima watu waende kanisa Jumapili, whether you like it or not. Mbona ikae Jumapili, tusipewe the liberty of conscience ama conscience? Because America ikianza ilikuwa imeanza na liberty of conscience ama conscience, lakini saa hii sasa imefika it because of moral decadence ama increased immorality. Sasa lazima watu walasimishwe kwenda kanisa. Hiyo inatupeleka wapi watu wa Mungu ambao wanasoma? Inatupeleka katika the National Sunday Law ambayo inaashiria kuja kwa nani? Kuja kwa Yesu Kristo. Maana itakapopitisha watu wa Mungu wateswe kidogo, mapigo saba ianguke, Kristo tuone Kristo akirejea. Sasa ndio maana ningependa niwahimize ili kwamba muweze kusoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, maana Kristo anatuambiaje katika kitabu cha hicho Mathayo 24:15, Kristo anatuambiaje?
Katika Mathayo 24:15, Kristo kuna jambo anatuambia pale. Anatuambia kwamba when ye therefore shall see the abomination of desolation, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Inazidi kusema spoken of by Daniel the prophet, lile lilo neno nabii Danieli, kumaanisha kwa lazima tusome katika kitabu cha nabii nani? Nabii Danieli, ili kwamba tuweze kufanya nini? Tuweze kuelewa. Anamaliza kusema, wacha nimalize kwanza, anasema stand in the holy place, limesimama katika patakatifu. Yani hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lineno neno nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Lazima tuweze kuwa wasomi wa unabii ili kwamba tuweze kufahamu ili chukizo la uharibifu lilo neno na nabii Danieli litasimama lini katika patakatifu, na ni nini hii ambaye anayesoma atafahamu. Maana unaporudi hapo verse 14 inasema, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika dunia yote, ili kwamba iwe ushuhuda kwa kila mtu, kila taifa, kila lugha. Tena inakuja kusema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afanye nini? Na afahamu. So wapendwa, imetupasa tusome katika kitabu cha Danieli. Maana tutakaposoma katika kitabu cha Danieli, tutaliona chukizo la uharibifu ambalo lineno nabii Danieli. Sisi ambao tutasoma tutafahamu. Na kitabu cha Ufunuo kwa nini tusome? Kwa sababu tutabarikiwa wale ambao tutasoma, tutasikia ama tutashika yale yaliyonenwa hapo. Maana kipindi ama wakati huu karibu, wakati wa nini? Wakati wa mwisho, wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo umekaribia. So lazima tuwe wasomi. Maana hata Danieli mwenyewe ukisoma katika Danieli 9:2 tunaona nami Danieli kwa kuvisoma vitabu. So Danieli alikuwa msomi, alivisoma vitabu ndiye akaelewa kwamba miaka 70 ya wana wa Israeli ilikuwa imefanya nini? Imetimia. So wana wa Israeli ilibidi warudi katika nchi ya katika ya Jerusalem. So wapendwa, lazima tuwe wasomi wa Biblia ili kwamba tuone matukio. Tutakapoona matukio tusije tukapatwa ghafla kama mwivi. Maana ukisoma katika kitabu cha kinaitwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, nataka nisome katika Wathesalonike wa kwanza 5 verse 3. Wathesalonike wa kwanza 5 inasema hivi. Kwanza wacha nisome verse 1. But of the times and the season, brethren, ye have no need that I write unto you, for you for yourself know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Kwamba ninyi sifai kuandikia hata of the time and the date, because nyinyi muko katika mwanga, ili kwamba siku ya Mungu isiwajie kama mwivi ama mwizi. Ehe, anamaliza kusema verse 5. Ye are the children of light. Nyinyi ni wana wa mwangaza, and the children of the day. We are not of the night nor of the darkness. Therefore let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. We have to watch and be sober. We should be vigilant and be sober. Ukisoma katika Petro wa kwanza 5:8, we have to be vigilant and sober. Kwa sababu gani? Takapokuwa vigilant and sober, mambo yatakapokuwa yanaenda mrama, tunaangalia tunasema, aha, haya si ni yale Yesu alitabiri na yanatukia. Haya yako kwa Biblia, haya si yako hapa. Yaani tunaona mambo matukio jinsi yalivyo, ili kwamba tuweze kujipanga siku ya Kristo ama kurudi kwa Yesu kusitupate sisi kama wevi ama kama watu wa dunia. Siku ya leo ningependa niweze kuweka msingi ni kwa sababu gani ama ni sababu gani inatupasa tusome unabii. Mbona tusome unabii na mbona tusiweze kuingia kama mataifa? Maana unaposoma hata katika kitabu cha inaitwa Second Chronicles, First Chronicles chapter 12 verse 32, unaona kwamba na wana wa Isakari, watu wenye akili, watu wa kufahamu nyakati, ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao vilikuwa kama vichwa vya watu wangapi? 200. Lakini ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao, kwa sababu walikuwa na akili za kuyajua nyakati. So kama wana wa Isakari, hata sisi nasi imetupasa tuwe kama wana wa Isakari, tuweze kufahamu nyakati, tunaishi wakati na kipindi gani, ili kwamba tuweze kujipanga, tuwe tayari, ili Kristo atakaporudi tusipatikane kama wevi, bali tukue tumejipanga.
Maana wafalme wa dunia wanajipanga. Je, sisi tutapatwa kama mwevi? Hapana. Lazima kama watu wa Mungu nasi pia tuweze kujipanga. Ni kwa kujipanga ni kwa namna gani? Ni kwa kusoma vitabu, kusoma Biblia na kusoma unabii, ili kwamba iweze kutuelekeza mahali tunafanya nini? Tunaelekea, tumetoka wapi? Tuko wapi? Tunaelekea wapi? Ili kwamba tusije tukaangamia. Maana maangamizi yanakuja duniani. Na katika Biblia tumesoma kwamba katika unabii mifano imefanya nini? Imetumika. Utaenda upate mfano, kuna mnyama ametumika pale, ametajwa pale. Kuna maji ama bahari imetajwa pale, wilderness imetajwa pale, mama pahali pakavu, pembe zimetajwa pale. Utakuja upata kwamba vichwa zimetajwa pale. Hayo yote yanaashiria nini? Ningependa nikukaribishe katika sehemu ya pili ili kwamba tuweze kujifundisha unabii. Na ninataka kuanza unabii, naenda kiwango baada ya kingine. Kiwango baada ya kingine. Tutaingia, je, tuone katika Danieli 7 kuna nini? Danieli 8 kuna nini? Danieli 2 kuna nini? Danieli 11 kuna nini? Who is the king of the north? Who is the king of the south? Katika Danieli 12 ni kipindi gani Mikaeli atasimama? Katika Ufunuo ni kipindi gani mapigo yataanguka? Mnyama wa Ufunuo 13 ni nani? Ufunuo 17 huyu mwanamke ni nani? Ufunuo 12 wanawake wawili ni akina nani? So wapendwa, na wakaribisha katika mafundisho hayo ya mfululizo, na ningependa Mungu aweze kuwabariki na mkazidi kuwa wasomi ili kwamba tusije tukapatwa kama mwevi. Siku ya Bwana isije katupata kama wevi, tusikuwe tu hatujajipanga, bali tuwe tayari kumlaki Kristo katika mawingu, na tuweze tusije tukaangamia. Na tusije tukawa kama wanawali wa watano ambao walikuwa wapumbavu katika Mathayo 20. Tutakuja kusoma hizo the Bible parallels, ha? Vile Biblia unabii umetimia na unaenda na kipindi chetu. Wapendwa, barikiwa, tunaomba. Mungu aishie mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu tumejifundisha. Tutakapokuwa tunafuatilia mafundisho mfululizo, tunaomba uwe pamoja nasi. Bariki mtazamaji na msikilizaji, endelea kuwafunulia zaidi na mapenzi yako yatimie katika Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, barikiwa, tupatane katika sehemu ya pili. Amina.